4-2. Vipi kwanza kwa mtazamo wako mwitikio wa Nifuate mwaka huu umepokeaje?
Reality nafikiri mwitikio ulikuwa ni, naweza kusema ulikuwa wa kawaida kwa sababu hatuna limit ya watu au hatuna kiwango cha chini cha watu kuja kufika uwanjani. Ni mtu yoyote ambaye anaamua, mtu yoyote ambaye anataka kutoa hisani kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo hatuwekagi kiwango cha watu kufika ili tuone mafanikio. Kwa hiyo watu waliokuja nafikiri tunawashukuru, wamekuja kutusupport, wamekuja kushangilia, wamekuja kuona burudani. Na nafikiri tutajitahidi tuweze kuandaa vizuri tena mwakani ili iweze kufana kama ilivyokuwa mwaka.
Samatta, tunafahamu miaka yote toka imeanza Nifuate, huwa mapato ya mlangoni huwa yanaenda kwa ajili ya kusaidia aidha watu wasiojiweza au watoto yatima au shule, vyovyote vile, lakini ni lengo, ni mchezo ambao ni wa hisani. Labda kwa mwaka huu mapato haya mnataka kuyafanyia nini na kusaidia nini, na kwa mwitikio huu mnadhani mmefikia lengo?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hatuna kiwango cha kufikia lengo, ni kile kidogo kitakachopatikana, chochote kitakachopatikana. Hata wangekuja watu watano, kile ambacho kimepatikana kwa watu watano kingeenda kwa lengo la msaada wenyewe. Kwa hiyo hatuna kiwango cha ukubwa wa event yenyewe. Na pia mwaka huu tuliamua kusaidia watoto ambao wako katika chuo cha mafunzo ambacho kiko Upanga, chuo cha mafunzo cha watoto wadogo ambao kwa bahati nzuri au mbaya walifanya makosa na wakaenda kuwekwa katika chuo cha mafunzo kiko Upanga. Kwa hiyo mwaka huu mapato yote ambayo yatapatikana yataenda katika kuwasaidia watoto wale ili kwa sababu kuna vitu wanavihitaji wanapokuwa katika chuo kile. So
Samatta, Nifuate season 1 ilikuwa na mwitikio mkubwa sana. Wengi wanaamini pengine kwa sababu ilichezwa ligi imemalizika na mastaa kibao waliweza kushiriki. Kwa nini Nifuate hizi zingine hamkufuata labda kusubiri labda ligi imalizike ili mcheze na mwitikio pengine ungekuwa mkubwa zaidi?
nadhani kuna vitu viwili au vitatu ambavyo vilisababisha ya mwaka huu tuicheze wakati huu, wakati ligi inaendelea. Kwa sababu ligi ilisimama katikati kupisha timu za taifa kucheza. Na kikubwa ni wakati wangu wa likizo ukoje, kwa sababu tukisubiria mpaka ligi ishe inawezekana nikawa sipo nchini Tanzania, nikarudi katika klabu yangu kuendelea na majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo Nifuate ni ukubwa wake unatokana na Alikiba pamoja na Samatta. Kwa hiyo kumkosa mmoja wapo nafikiri kunapunguza chachu na ushindani wa mchezo wenyewe. Ndio maana inabidi tubananishe katika kipindi cha likizo na katika kipindi ambacho tunaweza tukawapata wachezaji kuweza kucheza. Ni kweli nadhani kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao wanafahamika na wamekuwa katika Nifuate kwa vipindi vyote, imekuwa kidogo kuna utofauti katika kipindi hichi, lakini na imani tumefanikisha kile ambacho tulikuwa tunakifanya.
Samatta, swali la mwisho kwangu mimi ambalo kama Mtanzania nina shauku la kutamani kujua na naamini kuna wengine wanatamani kujua. Wakati unaondoka Fenerbahce kwenda Royal Antwerp ulikuwa unaenda kwa msimu mmoja. Msimu umemalizika, tutegemee kumuona Samatta wapi msimu ujao?
Kwa sasa hivi narudi Fene. Narudi Fene kwa sasa, yes.
Kwa next season utacheza Fenerbahce?
Huwezi jua. Hakuna anayejua future. Yes.
Lakini mipango yako?
Sina mipango yoyote na wala siwezi kuelezea sasa hivi. Ila kwa sasa narudi Fene kwa ajili ya maandalizi.